Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Familia ya waathirika wa ajali ya ndege ya Ethiopian Airlines iliyoua watu zaidi ya 150 watarajia kusafiri ili kusaidia shughuli za kutambua miili ya wapendwa wao. Kiongozi wa upinzani Venezuela ataka taifa litangaze hali ya tahadhari. Hujambo, hii ni Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe. Karibu kusikia habari za kitaifa na kimataifa kutoka kote ulimwenguni. Lakini hivi leo tunaanza na habari ya kusikitisha ambapo mkutano wa kimataifa wa shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP umefunguliwa mjini Nairobi kwa kukaa kimya kwa dakika moja ili kutoa heshima kwa abiria 157 waliofariki kutokana na ajali ya ndege ya shirika la ndege la Ethiopian Airlines. Ndege hiyo mpya aina ya 737 Max 8 ilianguka dakika 6 tu baada ya kuruka kutoka uwanja wa ndege wa Bole kuelekea Nairobi na kuangukia karibu na mji wa Bishoftu. Joyce Msuya, kaimu mkurugenzi mtendaji wa UNEP, ameeleza kusikitishwa kwake na kutoa rambirambi kwa familia za waliofariki na wale wote waliohusika na msiba huo. Kulikuwepo na watumishi 19 wa Umoja wa Mataifa waliokuwa wanaelekea Nairobi kuhudhuria mkutano huo wa Baraza Kuu la UNEP. Wakati huo huo, vyombo viwili muhimu vya kurekodia safari za ndege inayojulikana kama black box vimepatikana na hivyo sababu za ajali hiyo zitaweza kufahamika hivi karibuni. Wachunguzi kutoka shirika la Boeing na mamlaka ya uchunguzi wa safari za Marekani NTSB wameelekea Addis Ababa kushiriki katika uchunguzi. Ndege kama hiyo ya shirika la ndege la Lion na Indonesia ilianguka pia mwezi Oktoba mwaka jana, muda mfupi baada ya kuruka. Kazi za kutafuta miili walioathirika zinaendelea na uchunguzi umeanza kazi zao, kama anavyotuarifu Kenneth Bwire.
Hakuna ushahidi wa kuhusisha tukio la Ethiopia na Indonesia. Ndege ya shirika la Ethiopia Airlines namba 302 ilipoteza mawasiliano dakika 6 baada ya kupaa kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Bole mjini Addis Ababa na kuanguka kilomita 65 kutoka kwa uwanja. Shirika la Ethiopian Airways linasema rubani wa ndege hiyo alikuwa miongoni mwa rubani wake wenye ujuzi wa hali ya juu.
Ahmed Nur Muhammad Nur ይባላል።
Rubani Mohamed Nur Mohamed ni mfanyakazi wa Ethiopia Airlines. Amekuwa rubani kwa zaidi ya saa 200. Baada ya kupokea ndege hiyo, tuliikagua kiufundi kwa mara ya kwanza Februari 4, 2019. Ilikuwa mpya na safi.
Waziri wa uchukuzi wa Kenya James Macharia amesema abiria 149 na wafanyakazi 8 walikufa katika ajali hiyo.
We can now confirm.
Tunathibitisha kwamba kulikuwa na abiria kutoka mataifa 35. Idadi kubwa ya waathiriwa ni Wakenya, ikiwa ni abiria 32 kati ya 149.
Canada ilipoteza raia 18, Ethiopia 9, Marekani, China na Italia zikipoteza raia 8 kila mmoja. Ufaransa ilipoteza raia 6 sawa na Uingereza na Misri. Ndege hiyo ilikuwa pia imebeba raia kutoka Austria, India, Ireland, Israel, Morocco, Uholanzi, Russia, Poland na Sweden. Shirika la ndege la Ethiopian Airlines ni mojawapo ya mashirika makubwa ya ndege barani Afrika. Aina ya ndege iliyoanguka ni mojawapo ya ndege 6 za Boeing 737 Max 8 shirika hilo lilikuwa limeagiza. Boeing ilizindua aina hiyo ya ndege mpya mwaka 2017 na kukuza soko lake kwa sifa ya kutumia kiasi kidogo cha mafuta na yenye teknolojia ya kisasa kuliko ile ya 737. Ndege ya Ethiopian Airlines imeanguka miezi 4 baada ya ajali ya kwanza ya ndege hiyo nchini Indonesia na kuzua hofu kuhusu usalama wa aina hiyo ya ndege ambayo zaidi ya 350 zinatumika kote duniani.
Shukran Kenneth Bwire kwa taarifa hiyo. Na huko Nairobi ambapo Kenya imepoteza raia wake 32 kutokana na ajali hiyo, kumefunguliwa kituo cha kuwapatia faraja na ushauri nasaha familia za waathiriwa na pamoja na kufunguliwa mkutano wa UNEP. Mwandishi wetu Hubbah Abdi anatuarifu zaidi.
Siku moja baada ya ndege aina ya Boeing 737 Max 8 nambari ya usafiri ET302 kuanguka eneo la Bishoftu nchini Ethiopia muda mfupi tu baada ya kupaa, usalama wa ndege hiyo sasa umeanza kutiliwa shaka, Ikitajwa kuwa imeweza tu kutumika kwa miezi michache. Mwaka jana ndege aina hiyo ilianguka nchini Indonesia dakika chache baada ya kupaa. Ajali nyingi zimekuwepo, lakini ajali za ndege ya 737 Max 8 iliyozinduliwa mwaka 2016 imezua hisia kali. Uchina na Ethiopia sasa imesimamisha kwa muda kutumiwa kwa ndege, huku wataalamu wakisema kuwa ni mapema sana kutaja au kujua kiini cha ajali hiyo. Na hapa nchini Kenya, familia zilizopoteza wapendwa wao wanaendelea kufika katika hoteli moja iliyoko katika uwanja wa JKIA kupata nasaha kutoka shirika la Msalaba Mwekundu, huku wakiendelea kusubiri taarifa zaidi kuhusu wapendwa wao. Itakumbukwa kuwa taifa la Kenya ndio imepata pigo zaidi baada ya kuwapoteza watu 32 kati ya 157. Watu 19 walikuwa wanatarajiwa katika kongamano la 4 la Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira maarufu UNEA inayoendelea hapa jijini Nairobi. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi.
Asante Ubabi na VOA Swahili inatoa pole kwa wale wote waliohusika katika ajali hiyo. Na kiongozi wa mpito wa Venezuela Juan Guaido jana Jumapili amesema ataliomba bunge la nchi yake kutangaza hali ya dharura na kuruhusu uingizwaji wa misaada ya kimataifa kwa ajili ya kukabiliana na kukatika kwa umeme na mzozo wa madaraka uliodhoofisha nchi hiyo. Takriban watu 15 wanaougua figo wameripotiwa kufa tangu hali ya mvutano na kukatika kwa umeme kuanza Alhamisi, wakati hospitali zikitaabika kutoa huduma za dharura na tishio la kuharibika vyakula. Guaido mwenye umri wa miaka 38 ambaye Januari alijitangazia kuwa rais wa kipindi cha mpito, anasema ni lazima tatizo hilo lishughulikiwe haraka iwezekanavyo. Amewaambia waandishi wa habari kuwa atakuwa na kipindi cha dharura na bunge la taifa leo Jumatatu kwa ajili ya kutangaza tahadhari na kuruhusu kuingizwa misaada ya kimataifa. Hatua hiyo itatoa jaribio jingine kwa Rais Nicolas Maduro ambaye mwezi uliopita alitumia jeshi kupambana na upinzani uliokuwa na lengo la kuingiza misaada ya kibinadamu kutoka Colombia na Brazil. Guaido amesema leo ataitisha maandamano zaidi mitaani ili kumshinikiza Maduro kujiuzulu.
Mwanamke raia wa Indonesia anayeshutumiwa kwa kumuua ndugu wa kiongozi wa Korea Kaskazini ameachiliwa huru hii leo baada ya waendesha mashtaka wa Indonesia kufutilia mbali mashtaka ya mauaji katika hatua ya kustaajabisha mwaka mmoja na nusu baada ya kufunguliwa mashtaka hayo. Siti Aisyah ameonekana mwenye tabasamu alipoondoka mahakamani na kupanda gari. Alifunguliwa mashtaka pamoja na mwanamke kutoka Vietnam ya kumuua Kim Jong Nam katika uwanja wa Kuala Lumpur Februari mwaka 2017. Mapigano yameripotiwa kaskazini mashariki mwa Syria ambapo wapiganaji wanaoungwa mkono na Marekani wanasema mashambulizi yao ya mwisho dhidi ya kundi la Islamic State yanaendelea. Msemaji wa wapiganaji wa Syrian Democratic Forces ametangaza mapigano hayo kwenye mitandao ya kijamii. Maafisa wa jeshi la Marekani na wa kundi la Syrian Democratic Forces SDF wanatarajia mapigano makali na magumu katika majengo yaliyoharibiwa ukubwa wa kilomita 1.6 mraba nje kidogo ya mji wa Baghouz kaskazini mashariki mwa Syria. Maelfu ya watu wameandamana mjini Moscow na miji mingine wakipinga hatua ya serikali ya kuzuia huduma ya internet. Maandamano yametajwa kuwa makubwa kuwahi kushuhudiwa katika mji mkuu wa Russia katika muda wa miaka mingi. Wabunge walipitisha sheria ya kudhibiti huduma ya internet ikitajwa kuwa hatua ya kuzuia uingiliaji wa maswala ya ndani ya Russia, lakini baadhi ya vyombo vya habari vya Russia na wakosoaji wa serikali wanataja hatua hiyo kuwa ya kuzuia maoni ya upinzani. Na mwanamke aliyefiwa na mumewe katika mashambulizi mabaya hivi karibuni ya waasi wa Rakhine ametoa wito kwa wanajeshi na wapiganaji kuacha vita na kufanya mazungumzo ya amani huku machafuko yakiendelea katika jimbo hilo lililo magharibi mwa Myanmar. Jimbo la Rakhine limegubikwa na machafuko ya kikabila na kidini na lilishuhudia msako mkali wa kijeshi dhidi ya Waislamu wa Rohingya ulioshuhudia umwagikaji wa damu mwaka 2017 na kupelekea watu 744 kukimbilia katika nchi jirani ya Bangladesh.
Naam, na baada basi ya taarifa hizo kutoka chumba chetu cha habari, tuangalie habari nyingine kwingineko duniani ambapo shirika la afya duniani WHO limetangaza kupiga hatua kubwa katika kudhibiti ugonjwa wa Ebola Beni na Ituri, lakini limekiri kukabiliwa na changamoto katika mji wa Butembo ambapo vituo vya afya vimeshambuliwa na wananchi wanaopinga kukubali ugonjwa huo. Dr. Ibrahim Sokafo ni kiongozi makamo wa WHO katika masuala ya dharura. Anasema kwamba shirika lao pamoja na serikali ya DRC wamejitahidi kudhibiti Ebola katika eneo la Beni na Ituri, ila wananchi katika mji wa Butembo wameonekana kukataa kabisa uwepo wa ugonjwa huo ambao umeua watu 568 hadi sasa na maambukizi bado yanaendelea Butembo. WHO imesema mjini Goma ambako mkuu wa shirika hilo Tedros Ghebreyesus ametembelea Butembo Jumamosi baada ya vituo vyao kushambuliwa.
Je pense que cette visite était extrêmement importante parce que c'est une visite conjointe.
Nadhani ziara ya timu yetu ni muhimu sana, kwani ni ziara ya pamoja na viongozi na wamefika kwenye uwanja kujionea wenyewe hali ilivyo. Leo tunaunga mkono ushirikiano wa wananchi ili tufanikiwe kutokomeza ugonjwa huu wa Ebola. Nadhani ziara hii ya timu yetu ni muhimu sana, kwani ni ziara ya pamoja na viongozi na wamefika wenyewe kujionea hali ilivyo. Na leo tunaunga mkono ushirikiano wa wananchi ili tufanikiwe kutokomeza ugonjwa huu wa Ebola.
Usalama umekuwa ni tatizo kubwa sana katika kuangamiza ugonjwa huo unaosumbua sana nchini DRC.
L'état de la riposte est mitigé.
Hali ya kupambana na Ebola ina shida. Tulipata ushindi Beni na Mangina, lakini bado tuna changamoto Butembo na Katwa. Hizi sehemu mbili ndiyo zina matatizo kwa sasa, ndiyo maana mkuu wa WHO ametembelea eneo hilo la Butembo ambako kuna wasiwasi kutokana na ukosefu wa usalama.
Naam, na wachambuzi wa mambo wanazungumzia uchaguzi wa wabunge Guinea Bissau unaoelezwa kuwa ulikuwa wa amani, watu kujitokeza kwa wingi, huku kukiwa na matumaini ya kumaliza mzozo wa kisiasa uliodumu kwa miaka mingi nchini humo. Wapiga kura walichagua wajumbe kutoka chama tawala na miongoni mwa vyama vingine 20 vya siasa. Taifa hilo la Afrika Magharibi lililokumbwa na mizozo kadhaa limeshuhudia mawaziri wakuu wakiteuliwa na Rais Jose Mario Vaz wakiingia na kutoka kwa kipindi cha miaka 4 kwa sababu hakuna aliyeweza kupata uungwaji mkono kwenye bunge lililogawanyika. Guinea Bissau pia imekumbwa na majaribio tofauti ya mapinduzi tangu ilipojipatia uhuru wake kutoka Ureno mwaka 1973. Uchumi wake unategemea zaidi zao la korosho, umetikiswa kwa sababu ya ukosefu wa uthabiti wa kisiasa. Kundi la nchi kadhaa kutoka Afrika Magharibi zilijitahidi kufanya makubaliano mwaka jana ambapo Aristide Gomes angeweza kuwa waziri mkuu wa mpito hadi pale uchaguzi mpya utakapofanyika. Matokeo ya mwisho ya uchaguzi uliofanyika jana yanatarajiwa baadaye wiki hii. Na katika habari nyingine, Rais wa Algeria Abdelaziz Bouteflika alirejea Algeria Jumapili baada ya kuwa nje ya nchi kwa muda na kusababisha maandamano makubwa dhidi yake kufuatia uamuzi wa kutaka kugombea tena muhula wa tano. Ndege ya serikali ya Algeria iliondoka Geneva Jumapili, lakini serikali haikusema haraka lengo la ndege hiyo. Bouteflika mwenye umri wa miaka 82 amekuwepo Geneva kwa wiki 2 kwa kile ofisi yake inasema uchunguzi wa kawaida wa kiafya, jambo ambalo wengine wamepinga. Bouteflika aliyetawala Algeria tangu mwaka 1999, wiki iliyopita aliwasilisha rasmi fomu za kuwania urais kwa muhula wa tano. Ameahidi kwamba kama atashinda atahudumu kwa mwaka mmoja tu na baadaye ataitisha uchaguzi mpya, licha ya kwamba watu bado wanapinga kauli yake. Watu wa kawaida na wachambuzi wa mambo wanahofia afya ya rais huyo inaweza kuwa sio nzuri kama inavyoelezwa na serikali. Ameonekana kwa nadra sana hadharani tangu alipokumbwa na ugonjwa wa kiharusi mwaka wa 2013. Naam, basi kama tulivyokueleza hapo awali, habari kubwa tulionayo hivi leo ni kuhusu ajali ya ndege ya Ethiopian Airlines, na vile vile kiongozi wa mpito huko Venezuela atangaza kutaka kuwa na hali ya dharura nchini kwake ili kukabiliana na mzozo wa kisiasa unaoendelea nchini humo. Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Tutarejea baadaye kidogo baada ya tangazo hili.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Familia ya waathirika wa ajali ya ndege ya Ethiopian Airlines iliyoua watu zaidi ya 150 watarajia kusafiri ili kusaidia shughuli za kutambua miili ya wapendwa wao. Kiongozi wa upinzani Venezuela ataka taifa litangaze hali ya tahadhari. Naam, tunaendelea na matangazo yetu ya Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili hapa Washington DC. Wanawake wenye ulemavu wa ngozi yaani albino nchini Uganda wanapata tabu sana kupata ajira. Wanaomba hatua zichukuliwe ili kuwasaidia wawe katika nafasi nzuri ya kuweza kuajiriwa bila unyanyapaa. Hadija Riami anaeleza zaidi.
Katika viunga vya mji mkuu wa Uganda, Kampala, wanawake wenye ulemavu wa ngozi wanajifunza jinsi ya kutengeneza sabuni. Wanawake hao wameshindwa kupata ajira. Si rahisi wakati watu wengi wanaamini kuwa walemavu wa ngozi wana nguvu kubwa za kishirikina, na hivyo sehemu za viungo vyao vya mwili zinaweza kuwaletea bahati nzuri au kufanya mapenzi na mlemavu kunaweza kuwapa afya njema zaidi. Naweje Doreen Mayanja, ambaye anaendesha kituo cha wanawake na watoto wenye ulemavu wa ngozi Uganda, anawasaidia wanawake hao kuwapatia ujuzi wa kuweza kujiajiri wenyewe.
And just because most of these women were denied the chance to go to school.
Kwa sababu wengi ya wanawake hawa wamenyimwa fursa ya kwenda shule, hawana elimu, hawajawezeshwa. Unabaini kuwa wanaishi chini ya kiwango cha umasikini.
Stibiri Fiona alikuwa mwalimu wa shule ya msingi wakati mume wake wa miaka 8 alipomtaka aache kazi. Anasema mume wake aliamini kuwa atakuwa tajiri sana kwa sababu mke wake ni albino. Hilo halikutokea kama alivyokuwa amefikiria. Mama huyo na watoto 4 walifukuzwa nyumbani kwa amri ya baba mkwe wake. Hivi sasa anaishi katika chumba kimoja na watoto wake na ameshindwa kupata tena kazi ya kufundisha.
When I went there to apply for vacancies, they refused.
Nilipokwenda kuomba kazi walinikataa. Wanasema watoto wataniogopa. Hata walimu wengine waliniangalia kama mtu aliyeniwa. Kwa hapa nilipo hivi sasa sina kazi.
Ripoti ya Umoja Mataifa ya mwaka 2017 inasema albino anashindwa kushiriki kikamilifu katika jamii kwa sababu ya ubaguzi na vikwazo vinavyokabiliana navyo. Matokeo yake huenda wakajikuta wakikumbwa na kutengwa kijamii na kuingia katika umaskini. Mbunge wa Uganda Safia Nalule aliwasilisha mswada wa sheria kuhusu kuwasaidia watu wanaoishi na ulemavu wa ngozi.
I'm bringing this bill, first of all.
Nauleta mswada huu kwanza kabisa kuomba uwepo uelevu mkubwa sana kuhusu wenye ulemavu wa ngozi. Wao sio tofauti na sisi, ni tatizo la kijenetiki ambalo kwa hakika limepelekea wao kuwa na ulemavu wa ngozi.
Lakini serikali ya Uganda inakiri kuwa dhana kwa watu wenye ulemavu wa ngozi bado ipo, sio tu humu nchini lakini pia katika sehemu nyingine za Afrika. Khadija Riami, VOA, Washington.
Wiki iliyopita mamlaka ya mji mkuu wa Zimbabwe Harare ilisema itaanza kutoa huduma ya maji kwa wakazi wake mara mbili tu kwa wiki ili kutokana na hali ya ukame inayosababishwa na uhaba wa mvua. Wananchi wamekuwa na wasiwasi mkubwa na wa kulipuka kwa magonjwa ya kipindupindu na homa aina ya typhoid. Ripoti ya mwandishi wa VOA Columbus Mavunga inasomwa hapa na Patrick Nduwimana.
Mike Chideme, msemaji wa jiji la Harare, ameambia VOA kwamba hatua hiyo ya kupunguza huduma ya kutoa maji imesababishwa na msimu mbaya wa mvua uliomalizika hivi karibuni. Benedict Mpokosa mwenye umri wa miaka 68 ni mkazi wa kitongoji cha Budiriro. Anasema wamekuwa wakikabiliwa na uhaba wa maji tangu zamani. Kila siku anachota lita 100 za maji kutoka kisima kilicho karibu na nyumbani kwake, kisima walichojengewa na shirika la hisani la kimataifa. Kitongoji cha Budiriro kilikuwa kitovu cha mlipuko wa kipindupindu mwaka jana, na sasa wana wasiwasi wa kuzuka tena ugonjwa huo kutokana na hatua hiyo ya serikali ya Harare kugawa maji.
Why? When we have got water in the lake,
Kwa nini maji tuliyonayo kwenye ziwa hayawafikii wananchi? Kwa nini?
they've got to give us the why?
Hapa lazima watoe maelezo.
It's bad because cholera is next door.
Hili ni jambo baya kwa sababu kipindupindu kiko karibu kulipuka tena kutokana na mazingira mabovu ya usafi.
It can come back anytime. Anytime.
Kipindupindu kinaweza kurudi muda wowote, sababu watu bila usafi wa mazingira sahihi wataathiriwa na kipindupindu.
Asasi ya kijamii kwa ajili ya kupatikana maji safi nchini Zimbabwe, Community Water Alliance, ina wasiwasi kwamba raia wataanza kusafisha vyombo vya nyumba katika mito. Shirika hilo linaitaka serikali kufikiria njia bora za kugawa maji yaliyo safi kwa wananchi.
So we expect that the local authority should help.
Maafisa wa miji wanapaswa kuhakikisha kwamba maji yanasafishwa katika vituo ambako watu wanachota maji, ili wanapotafuta vyanzo mbadala vya maji waweze angalau kupata maji safi na salama.
Jiji la Harare linasisitiza limeweka mikakati kuhakikisha mradi wake wa kutoa maji kwa vipindi maalum hautodhuru afya ya raia na kwamba ugavi wa maji utafanyika kwa usawa ili kuhakikisha kila mtaa umepata maji. Lakini Benedict Mpokosa na wakazi wengine wa Harare hawaamini hata kidogo kwamba ukame ndio unasababisha uhaba wa maji. Mpokosa anahisi kwamba usimamizi mbaya ndiyo sababu kubwa ya kumfanya atembee mwendo wa kilomita 5 kila siku ili apate maji ya kutumia nyumbani.
Naam, na baada ya taarifa hiyo ya Patrick Nduwimana, basi taarifa inayofuata inathibitisha usemi unaosema kuwa wanasema kuishi kwingi ni kuona mengi. Mwanamke Kane Tanaka, raia wa Japan, ametambuliwa na tuzo ya dunia ya Guinness kwa mwanamke aliye hai mwenye miaka mingi zaidi duniani. Tazama ripoti fupi ya Khadija Riami.
Bibi wa miaka 116 aishie nchini Japan, Ken Tanaka ametambuliwa na rekodi ya dunia ya Guinness kuwa ndiye mtu mwenye miaka mingi aliye hai hivi sasa duniani. Tanaka anaishi katika makazi ya wazee katika mji wa Fukuoka kusini mwa Japan. Sio tu alipewa tuzo ya dunia ya Guinness ya mtu mwenye miaka mingi, bali pia mwanamke mwenye miaka mingi ambaye yuko hai mpaka hivi sasa.
Kwa niaba ya rekodi za dunia za Guinness, nina furaha kutangaza kuwa Tanaka ndiyo mtu mwenye miaka mingi kabisa aliye hai akiwa na miaka 116 na siku 66 mpaka March 9, 2019.
Tanaka alizaliwa Januari 2 mwaka 1903. Alitokwa na machozi ya furaha baada ya kuandaliwa sherehe na familia na viongozi wa mji wa Fukuoka hapo mwishoni mwa wiki, akisema kwa kutambuliwa na jamii ni kitu kilichomsisimua sana maishani mwake. Mtu mwanamume aliyeishi miaka mingi duniani pia alikuwa raia wa Japan, Jiroemon Kimura, ambaye alifariki mwaka 2013 akiwa na umri wa miaka 116 na siku 54. Mwanamke wa Ufaransa Jeanne Calment aliyeishi miaka 122 na siku 164 ndiye mwanamke aliyetambuliwa na rekodi za dunia za Guinness kama mtu aliyeishi miaka mingi zaidi hapa duniani. Khadija Riami, VOA, Washington.
Na basi tukiwa ndio mwanzo tu wa wiki hii, tunajua kwamba weekend ilikuwa na michezo katika maeneo mbalimbali. Idi Ligongo, umetuandalia nini hivi leo?
Mary Mgawe, yako mengi, lakini tunaanza na habari ambayo imezua mjadala mkubwa sana hapa Marekani katika midani ya michezo. Ni kwamba kocha wa timu ya taifa ya wanawake ya Marekani Jim Ellis ametoa ushirikiano kwa wachezaji wake baada ya wachezaji wote waliounda kikosi katika kombe la dunia kufungua mashitaka dhidi ya shirikisho la soka la Marekani kwa ubaguzi wa kijinsia. Mashitaka hayo yanabainisha kwamba wachezaji wa soka wanawake walilipwa ujira mdogo ukilinganisha na wenzao wanaume. Licha ya kufanya vizuri, walipewa mazingira mabaya ya kucheza na kufanya mazoezi. Ellis akiwa kama kocha mkuu anaajiriwa na shirikisho la soka la Marekani na yupo katika nafasi inayoleta changamoto kwake kutokana na kuwa na ushirikiano na pande zote mbili, yaani wachezaji na shirikisho la soka. Shauri hilo limepata uungwaji mkono mkubwa na nyota wengi akiwemo mshindi mara 23 wa mashindano makubwa ya tennis Serena Williams. Katika tenis, mchezaji anayeshikilia nambari 2 katika orodha ya wachezaji wa dunia kwa upande wa wanaume Rafael Nadal Ameshinda kirahisi katika mchezo wake wa ufunguzi wa mashindano ya BNP Paribas Open usiku wa kuamkia leo Indian Wells, California hapa Marekani. Mchezaji huyo kutoka Uhispania ameshinda katika mchezaji wake huyo akimfunga mchezaji kutoka Marekani aliye katika nafasi ya 192 ya viwango vya wachezaji wa tennis Jared Donaldson akipata seti 6-1 6-1, na sasa atapambana na Diego Schwartzman baada ya kumfunga mchezaji kutoka Argentina Roberto Carballés kwa seti 6-3 na 6-1. Katika michezo ya awali mchezaji kutoka Uswisi Stan Wawrinka alifanikiwa kusonga mbele kwa mbinde kwa kumshinda mchezaji kutoka Hungary Marton Fucsovics kwa seti 6-4 na 7-5. Katika habari nyingine ya michezo katika mbio za magari ni kwamba Citroen Sebastian Ogier ameshinda mbio za magari za kimataifa za Mexico baada ya kumshinda kwa muda kidogo sana dereva kutoka Estonia Ott Tanak katika mashindano hayo ya mbio za magari. Ogier ambaye ni bingwa wa dunia mara sita amemshinda Tanak kwa sekunde 30 tu, huku dereva kutoka Wales Elfyn Evans akishindwa kwa sekunde 19 na mshindi wa pili Tanak na kuchukua nafasi ya tatu katika mashindano hayo. Dereva kutoka nchini Ubelgiji Thierry Neuville alishika nafasi ya nne. Ogier mwenye asili ya Ufaransa aliongoza katika hatua zote za mashindano hayo ya kimataifa, ambapo sasa anapanda mpaka nafasi ya pili katika mashindano ya magari akiwa na pointi 61, ikiwa ni pointi 4 nyuma ya mshindi wa dereva anayeongoza kwa jumla Ott Tanak. Na tukielekea Kenya ni kwamba mchezo wa hoki ya kuteleza kwa barafu ilikuwa ya kwanza ya kimataifa kuwahi kuchezwa nchini Kenya. Pia ilikuwa ya kihistoria kwa sababu iliandaliwa kuhamasisha athari za mabadiliko ya hali ya hewa nchini Kenya na kote duniani. Mchezo huo wa hoki ulifanyika jijini Nairobi, ni sehemu ya mpango wa Umoja wa Mataifa wa kutumia michezo kwa kuungana na serikali na raia wa kawaida katika kulinda mazingira. Michezo ya hoki inafanyika katika maeneo mengi ulimwenguni kote. Baada ya kila michezo, wachezaji hupewa nafasi kujadili mabadiliko ya hali ya hewa yanayoathiri mataifa yao juu ya swala zima la hali ya hewa. Basi tukamilishe sasa hivi habari hizi za michezo, turejee kwako Mary Mgawe.
Ni hayo tu kwa leo. Baada ya kupata taarifa hizo za habari za michezo, naitwa Mary Mgawe, tuonane kesho.